Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jana Mbosso aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika maneno fulani hivi, akasema kwamba anasikitika sana na anaumia sana kwamba atamueleza nini yule mtoto na kwamba ilikuwa ni siri baina yao. Pengine nyinyi mmefichwa hamfahamu, lakini Martha alikuwa na mtoto.
Hapana.
Hapana.
Unajua huwezi kuficha mtoto eh? Na kwamba mimba huwa haiendi nyuma inarudi, yaani mimba hairudi nyuma inaenda mbele. Kwa hiyo Martha ni mtu mmoja ambaye tu kwenye familia hatua kwa hatua. Martha hajawahi kubeba mimba. Martha hana mtoto.
Na yule mtoto aliyekuwa inafahamika kwamba alikuwa anakaa naye lakini baadaye akaenda nyumbani kwa mama yake, ikoje?
Martha hajawahi kukaa na mtoto aliyekaa naye anaitwa Victor. Na anahisi kwamba kaanza kuishi naye hata mwaka ana. Huyo mtoto anayemsema ni mtoto wa mdogo wangu mimi. Yaani nikitoka mimi kuna mwingine ananifuata alafu ndo anakuja yeye Martha.
Sasa kwa nini yule mtoto asikae na mama yake?
Yaani akaa na mama yake, kwa hiyo Martha alikuwa ndo anajua anamchukua. Alikuwa anakaa kiskulu Bonyokwa kule. Kwa hiyo Martha alikuwa kama Ijumaa Jumamosi anamchukua ana spend naye siku mbili siku tatu na kawaida yake. Anachukua akiwa ni kama hana kazi. Anakuja bwana sisi haraka mtoto nikazunguka naye anamchukua anaenda ana enjoy naye. Akichoka anamrudisha. Ndio ilivyokuwa.
Kwa hakuna ukweli wowote kwamba Martha
Hakuna ukweli wote na wala Martha hajawahi kubeba mimba.
au ni siri imeamua kufanya siri kama familia?
Haiwezekani ikawa siri.
Okay.
Anti siri wakati unajua mimba irudi nyuma eh. Ukibeba tumbo linaonekana eh. Kama Mbosso alikuwa kwamba Martha alikuwa na mtoto. Na ni kwa nini aliruhusu mtoto akakaa na mtu mwingine na wakati Martha anakuwa anajiweza? Na baba yake anajiweza. Ni kwa nini? Na ni kwa nini sisi kama familia tufiche tunataka nini? Na wakati babake ana hela tu nyingi, tunataka nini? Yaani kiuhalisia Mbosso asidanganye watu. Martha hana mtoto. Martha hajawahi kuzaa. Yaani Martha ni pacha tu. Yaani pacha kwa kila kitu kwangu. Kila kitu anachokifanya lazima nijue kama dada yake. Na mtu ambaye nilikuwa ninampenda na ananipenda. Martha hajawahi kuzaa. Mimi ndo mwenye mtoto na mdogo wangu mwingine ana watoto wawili. From now sasa hivi ana mimba nyingine. Na mtoto Martha nilikuwa anampenda sana. Na sio yule tu, walikuwa wawili. Kuna mwingine yuko hapa anaitwa Chris. Naye alikuwa anapenda kukaa naye sana. Sasa sielewi kwa nini anatangaza kwamba ana mtoto. Na kwa nini asiposti picha ya huyo mtoto kama anaye.
Okay. Do. Haya, basi mimi nikushukuru tu kwa muda wako.
Nashukuru kwa hiyo.
Okay.